Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana imewashtua na kuwaacha watu wengi sana mdomo wazi. Na hii sio tu kwamba kwa upande wa burudani, mambo ya muziki na nini, hapana. Pia vile vile hii imewashtua mpaka wapenda soka, wana michezo, kutokana na kitu ambacho amekizungumza GIGY Money leo hii mapema kabisa asubuhi na mvua hizi za jiji la Dar es Salaam. Ni kwamba Gigi bwana amezungumza kitu ambacho watu wengi sana wamebaki mdomo wazi, yani hawakutegemea, hawakutarajia, hawakuexpect kabisa kwamba kinaweza kikatokea. Lakini ndo hivyo bwana, jambo limetokea. Jambo bwana limetokea na ni naweza kusema kwamba ni aibu au sio kitu kizuri sana kukitangaza, lakini Gigi bwana ameamua aweke mambo wazi. So leo bwana Gigi ameruka live na amedai kwamba yeye ameshatembea na Mayele. Na sio tu Mayele, ameshatembea mpaka na wachezaji bora pale wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kwamba Gigi bwana amejitamba hivyo, na leo katika live yake asubuhi mapema kabisa amezungumza hilo swala kabla hajaanza kumchana Baba Levo. Hebu msikilize hapa Gigi mwenyewe akielezea.
Kiatu Yanga hicho kiatu. Kwa sasa hivi niko Yanga. Mayele kama ka trend hivi. Mayele. Nitasema Mayele. Mayele tuseme. Nitawaambia. Nitatoa ushahidi. Yaani hapa mimi ni shabiki yake. Afanye tu asinikata, lakini kataa na hapa proof. Maana chanzo kizuri. Watu wa Yanga, jamani, njoo tuko pamoja. Mimi ni mtu kiatu. Yanga hicho kiatu. Kwa sasa hivi
Ya, huyo ni Gigi. Hakuishia hapo. Amesema kwamba kuna kitu anatamani aseme kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yake na Mayele, lakini akaona watu wakadhania kwamba okay yatakuwa yameishia hapo au vipi. Hapana, Gigi hakuishia hapo, akaendelea kutoboa siri. Sikilize hapa Gigi.
eti wewe ni Simba au Yanga? Hapo patamu hapo. Kiukweli. Unajua mimi kuna wachezaji wa Yanga na Simba nimemalizana nao, ila sipo kinitibua na wataja hapo. Walipofungaga magoli yao nikawabarikigi. Yaani mimi sisemi majina, ila kama unavijua kichwa cha Simba, mimi nishamalizana nacho. Na unakijua kichwa cha Yanga chenye kiatu, mimi nishamalizana nacho. Akikataa nitakuja kuletea proof afya. Mimi wachezaji mpira na wabarikigi wote, sina Simba na Yanga. Kiukweli akifunga mtu kama yule nani yule, naambia tu njoo bwana, bwana njoo tuchote Simba. Akimwambia bwana wewe njoo. Njoo tuvae hicho kiatu. Maana Rose alikivua. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Mungu wewe hizi nywele za kusunifa maisha yako ndio na kiatu cha Mayele huko. Eti wewe ni Simba au Yanga? Hapo patamwa.
Ya, so huyo ni Gigi alikuwa anazungumza mambo hayo, ambapo hapo moja kwa moja wadau huko mitandaoni bwana wakawa wameshaelewa kabisa kwamba moja kwa moja Gigi bwana alikuwa anadai kwamba yeye ameshatembea na Mayele. Bwana anasema kwamba amemalizana naye, kitu ambacho watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kusikia kwamba Gigi anazungumza vitu kama hivyo. So hiyo imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimetrend sana sasa hivi huko mitandaoni.
Eti wewe ni Simba au Yanga? Hapo patamu hapo.
Yeah. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kutokana na kitu ambacho Gigi amethibitisha kwamba ametembea na Fiston Mayele, lakini pia sio yeye tu, pia mpaka ma striker bora upande wa timu ya Simba mwenyewe anasema kwamba alikuwa akiwabariki.
Eti wewe ni Simba au Yanga? Hapo patamu hapo. Kiukweli.
So Gigi bwana ameibua mzozo, ameibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni.
Patamu hapo.
Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Ngoja tuangalie hapa baadhi ya page ambavyo wamezungumzia au wameweka wazi au wameongelea kuhusiana na hizo habari ambazo Gigi ameziweka huko mitandaoni.
Eti wewe ni Simba
Ngoja tucheki hapa baadhi ya page za mitandaoni huko wana kipi cha kuzungumza baada ya Gigi kudondosha hilo kombola leo hii asubuhi na mapema kabisa. Okay, kuna page hapa ameandika kwamba amesema kwamba Mayele tayari nilisha na niliunaye siku nyingi. Gigi amesema hivyo. Alafu akasema hapa chini akasema kwamba kwa hiyo Mayele amepita hadi na Gigi, watu wanauliza. Lakini pia kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana kama unamjua mchezaji wowote yule wa Simba au wa Yanga ujue nimeishamalizana naye. Gigi alizungumza hivyo, ambapo hapa pia wakasema kwamba bwana Gigi anasema kuwa wachezaji wa Simba na Yanga ameshamalizana nao, kama wanabisha atawataja.
Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kumbe MAYELE pia ameshapita na GIGY. Bwana, hii mambo kweli ni mengi. Kuna mtu hapa akaja akaposti naye pia akasema kwamba mimi na MAYELE tayari tumeshamalizana, GIGY Money afunguka hivyo. Page nyingine anasema kwamba GIGY anasema kwamba kuna wachezaji, okay. So hiyo ndo story ambayo imetrend ya asubuhi hii ya leo. Na baada ya GIGY kuzungumza hayo, naweza kusema kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Wabongo bwana ni wengi wamekuja kuzungumzia hilo swala. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana, hebu aende zake huko. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mtakuja kuvuruga ndoa za watu, anaitwa Sandra Magari ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, anaona sifa huyu dem, kumbe mshamba tu. Sasa unaliwa ovyo, unaona ni sifa, afa akafyonza mksiu. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, Tanzania inazidi ya watu milioni 60. Huyu dada kapita na watu almost milioni 50 hapa Tanzania. Okay, haya bwana, mambo haya. Aha. Haya, katika comment section bado kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu dada atakuja kumkuta mazito. Kuna mtu anasema bwana, hapo kwa MAYELE sasa atatafuta matatizo. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli huyu dada anaonekana kichwani azimo. Kwa mtu anasema ukweli unamweka mtu huru. Kisha sema ukweli dada wa watu muacheni. Mambo hayo. Haya, kuna page, kwenye page nyingine hapa napo pia comment bwana zimejitokeza tena humu ndo nyingi zaidi. Wadau wanakuambia kuna mdada hapa anaitwa Tulia Stanley amesema kwamba bwana, yani watu wanasemaga tu kwamba wanamsemaga tu GIGY cause ni maarufu. Huko mtaani kuna watu ambao wana misululu mpaka huruma. Kosa lao ni kwamba hawafahamiki tu, na ndio maana watu wanamshikilia huyo GIGY. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli huwa uheshimu kabisa watu na wala uheshimu wateja wako. Kwa nini unawataja mitandaoni? Haya, kwa mtu anasema kiukweli aibu naona mimi. Mtoto anakuwa kesho kutwa tu atakuja kukutana na hivi vituko ambavyo mama yake anavifanya huku vya kujidhalilisha. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hiki kitu anachozungumza GIGY anaona ni sifa. Sasa uling'aka nini wakati Baba Levo alivyokuwa akikuchamba juzi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba kumbe Baba Levo alikuwa sahihi, Baba Levo apewe maua yake tafadhali. Umeona bwana? So GIGY bwana hapa naona kama vile ameteleza, lakini whatever it is, it is what it is. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, alafu utasema kwamba Baba Levo ni mbaya wakati anasema ukweli, wewe sio mfano wa kuigwa kwa wadada hapa mjini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Baba Levo kaka, haukukosea, uko sahihi kabisa, tusamee sisi, huyu binti hafai. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, hizi ni sifa za kijinga na ndio maana Baba Levo alimpa za uso, alafu eti waja wakaanza kumtetea. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu dada maskini ya Mungu ana kichwani hazimo. Kwa mtu anasema ndio maana Baba Levo alisema kwamba mwanamke kama huyu hatakiwi kabisa kuwa mfano wa kuigwa kwa mabinti zetu, wala hawatakiwi watu kumfollow. Alikuwa anamaanisha huyu dada ni hasara kabisa kwa familia yao. Unaona bwana, hayo ndo mambo yaliyotokea huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo swala, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.